Na mpenzi msikilizaji, ni maoni mbele ya meza duara kutoka hapa DW Bonn. Mimi naitwa Mohamed Khelef. Ukisikia neno mapinduzi lina maana nyingi katika Kiswahili, lakini likiongezewa kivumishi ya kijeshi likawa mapinduzi ya kijeshi, linakuwa na maana moja tu, kwamba jeshi ama kundi la wanajeshi limechukua madaraka ya kuongoza nchi, iwe kumwaga damu ama bila kumwaga damu. Niger, taifa lenye eneo kubwa kabisa katika ukanda wa Sahel, linajiunga na orodha ya mataifa ya magharibi mwa Afrika kukumbwa na jaala hiyo. Tunarekodi maoni ya meza duara ikiwa ni ndani ya wiki moja tangu wanajeshi kumwondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum. Niger imetanguliwa na Mali, Burkina Faso na Guinea. Chad, ingawa kwa namna tofauti, nayo pia imekuwa chini ya aina ya utawala wa kijeshi wenye mapambo ya utawala wa kiraia. Iitwayo Jumuiya ya Kimataifa ikiongozwa na mkoloni wa zamani wa Niger, yani Ufaransa, ilikuwa ya kwanza kulaani mapinduzi hayo, na kwa Paris hadi sasa mtawala halali ni Mohamed Bazoum. Ujerumani tayari imeshakatisha mahusiano ya utawala wa kijeshi mjini Niamey, huku Marekani ikitaka Bazoum aachiliwe haraka, demokrasia irejeshwe. Jumuiya ya Uchumi wa Mataifa ya Magharibi ya Afrika ECOWAS, ambayo imekuwa ikichukua hatua kali dhidi ya tawala ambazo huingia madarakani kwa nguvu, ilikuwa imetoa wiki moja tu kwa Bazoum kurejeshwa madarakani ama vinginevyo nguvu itumike. Lakini hiyo ilikuwa kauli iliyojibiwa papo hapo na watawala wa kijeshi wa Mali na Burkina Faso wakisema kwamba uvamizi wa kijeshi dhidi ya Niger ungechukuliwa kuwa ni uvamizi dhidi yao pia. Swali kubwa, je, mapinduzi ya kijeshi yanarejea upya Afrika? Kipi kimekwenda sivyo ndani ya miongo takriban mitatu ya kuimarisha taasisi za demokrasia, na hasa sasa kasi ya kurejea tawala za kijeshi imekuwa kubwa tunavyoshuhudia? Jumuiya ya kimataifa mintarafu ya mataifa ya magharibi ina lipi la kupoteza kwenye hali hii? Na kwa upande mwingine, nguvu mbadala kwa maana ya Urusi na washirika wake ina lipi la kuvuna? Tunaungana hapa kwa njia ya simu na wachambuzi wetu wa masuala ya kimataifa, Ahmed Rajab akiwa London, Uingereza, Mohamed Rahman akiwa Cologne hapa Ujerumani, na Mohamed Saleh akiwa Paris, Ufaransa. Karibuni sana kabisa waungwana kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante bwana.
Haya, tutaanza kwako Ahmed Rajab. Tuna rekodi kipindi ikiwa ni siku ya uhuru wa Niger, na mashirika ya habari yanaripoti kwamba maelfu ya raia wameingia mitaani mjini Niamey kuunga mkono utawala huu wa kijeshi ambao umeingia madarakani wiki moja sasa.
Au taifa lake. Kwa hivyo kusema kwamba hawa wanajeshi wanakumbatiwa na raia kwanzia kwa sababu kwanza kila panapotokea mapinduzi, nafikiri hata kama atafanywa na paka, wananchi kwa hali zilivyo Afrika siku hizi wanakuwa wanakimbia kwenda kuwakumbatia. Lakini safari hii tunaona kwamba kuna juhudi za makusudi za kupima akili, na si kwa wananchi wa kawaida tu, bali hata pia kwa tabaka la wasomi la kati vile vile, ambayo yanaona kwamba hawa viongozi wa sasa ni viongozi mbadala kweli kweli, sio kama wakubadilisha tu uongozi katika mataifa yao. Wanaona kwamba nchi zao zimekuwa zikinyonywa na mtawala wao mkoloni wa zamani Ufaransa, si katika upande wa kisiasa tu, upande wa kitamaduni tu, lakini pia katika uchumi na hasa vile vile katika sekta ya usalama, ambapo Ufaransa na mataifa mengine makubwa magharibi, hasa Marekani, yana kambi kubwa za kijeshi katika nchi hiyo.
Swali ambalo linakuja kwamba Afrika ya Magharibi si eneo ambalo ni geni kwa mapinduzi ya kijeshi, ni eneo ambalo lilizoea huko nyuma kwa mapinduzi ya kijeshi. Je, ni kwamba tunarudi tulikotoka nyuma?
Katika muda mrefu, ingawa pamekuwa na vipindi vya utawala wa kiraia, lakini katika muda mrefu eneo hilo la Afrika ya Magharibi limekuwa likikumbwa na mapinduzi ya kijeshi, toka Liberia ukenda Gambia, Guinea, Nigeria kwa kipindi fulani. Kwa hivyo ni Ghana kwenyewe vile vile. Kwa hakika ni nchi nyingi za Afrika Magharibi, isipokuwa labda unaweza kusema ni Senegal peke yake ambayo haikuonja mapinduzi ya aina fulani, hasa haya ya kijeshi. Lakini kama nilivyosema zamani, hasa katika nchi kama Nigeria na majenerali wa ngazi za juu, lakini sasa unaona kwamba ni vijana katika wekwa nyuma na hazipati ufumbuzi wa matatizo ambayo yanazikabili sekta hizo.
Naam, asante sana kabisa kwa kutugusia hata hii nukta ya jumuiya ya kimataifa na misaada yake. Na hapa wacha tuje kwako Muhammad Abdurrahman kwenye suala hili la nafasi ya yanayoitwa jumuiya ya kimataifa. Tayari pameshasemwa kama ilivyosemwa katika matukio mengine huko nyuma, pana mikono yote miwili. Upande mmoja kuna mkono wa Ufaransa ambao unadumisha tawala zilizopo katika Afrika Magharibi ikiwemo Niger ambao umeshaondolewa hivi sasa, na upande mwingine kuna mkono wa Urusi ambao inataka mageuzi makubwa sana yafanyike katika eneo hilo na kupitia ufadhili pengine wa shughuli kama hizi za kijeshi. Unasemaje kuhusu hili Mohamed?
Kwanza labda bwana mwenyekiti, nianze na hili la mkono wa Ufaransa. Mkono wa Ufaransa kwa kweli umekuwekwa katika makoloni yake ya zamani tangu tu baada ya kuanza kutoa uhuru katika miaka ya 1960, 61 na kadhalika. Wafaransa wamekuwa wakitaka watu waamini kwamba wamezipa uhuru nchi hizo, lakini kwa upande wa pili wameendelea na sera yao ile ile ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na ushawishi wa kisiasa, na sio tu ushawishi wa kisiasa, lakini pia ushawishi wa kiuchumi. Tutakumbuka kwamba mapinduzi ya kwanza hasa barani Afrika yalitokea mwaka 1963 katika koloni la zamani la Ufaransa Togo, wakati Gnassingbé Eyadéma na wanajeshi wenzake walipomwangusha Rais Sylvanus Olympio na akauawa. Ufaransa tangu hapo imekuwa na mkono wake katika makoloni yake mengi katika bara la Afrika, isipokuwa tu Guinea iliyokataa ukoloni katika ile kura ya maoni mwaka 1958 na hali kadhalika Algeria ambayo ilipigana vita vya ukombozi na Ufaransa kusalimu amri na kutoa uhuru kwa nchi hiyo. Kwa hivyo Ufaransa imeendelea na hayo, na kubwa zaidi ni maslahi yake ya kiuchumi. Tukitizama, amezungumzia juu ya Niger ambao utajiri wake mkubwa ni utajiri wa madini ya uranium, na hapa ndipo kwenye tatizo kubwa, kwa sababu Ufaransa inapokea kiasi 15% ya madini ya uranium kutoka Niger kila mwaka, na hali kadhalika Marekani nayo ina maslahi yake hayo hayo. Ufaransa kuendelea kuwepo Chad tangu wakati wa kuangushwa kwa ule utawala wa Francois Tombalbaye miaka kadhaa baada ya uhuru, utaona kwamba ni mafuta, na mafuta yale hasa yanamilikiwa na kampuni kubwa la Ufaransa la Total. Hapa kuna kinyang'anyiro kati ya Ufaransa mkoloni wa zamani na Marekani. Kwa mfano, ni mwezi Machi tu ambapo serikali ya sasa ya Mahamat Deby ambaye ni mtoto wa Idriss Déby, ambapo wengi wanaamini kwamba naye amewekwa madarakani na Ufaransa baada ya kifo cha baba yake na kuikanyaga katiba, ambapo kikatiba utawala ulikuwa uwe wa muda chini ya spika wa bunge, lakini hayo pia yalikuwa ni mapinduzi, na miongoni mwa wachache kutoka nchi za magharibi kuhudhuria mazishi ya Idriss Déby alikuwa ni Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa. Idriss Déby kabla ya kufariki alifanya mahojiano na shirika moja la utangazaji la Ufaransa na kuilaumu Ufaransa kwamba inaingilia mambo ya ndani ya nchi yake, akisahau kwamba ni Wafaransa ndio waliomweka madarakani na kuhakikisha kwamba anabakia madarakani. Kwa hivyo haya kwa ufupi, kwa upande wa Ufaransa ni kwamba Ufaransa imekuwa ikiendesha kile tunachokiita hivi sasa ukoloni mambo leo tangu muda mfupi tu baada ya uhuru. Sasa Urusi, sidhani kama Urusi tunaweza kusema kwamba inataka mabadiliko. La, Waafrika wanataka mabadiliko kwa kumwona Urusi kuwa ndio mshirika wa kuaminika, pengine pamoja na China, kuliko wakoloni wa zamani. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo mimi kwa upande wangu naweza kuchangia, nikisisitiza kwamba Ufaransa imeendelea na sera yake ile ile, na hata hawa ambao tunaambiwa kwamba wameingia kidemokrasia, wao wengine wamebadilisha katiba, kwa mfano huko Guinea, Alpha Conde na alkadhalika, Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara. Na Wafaransa chini ya hicho hicho wanachodai kwamba ni demokrasia hawakukemea zile hatua za kukanyaga katiba na kubadilisha katiba ili wao hao viongozi wabakie madarakani, na wameendelea kuwasaidia sio wao tu, lakini hata rais wa Jamhuri ya Kongo, yani Congo Brazzaville, Denis Sassou Nguesso. Kwa hivyo Ufaransa imeendelea na sasa watu wameamka. Ahmed Rajab amezungumzia vizuri, na hawa sio tu viongozi wa kijeshi walioamka kifikra ambao ni vijana, lakini hali kadhalika jamii chini ya uongozi wa viongozi hawa wapya wa kijeshi imeamka nayo na kutaka mabadiliko na kuachana na ukandamizaji wa mlango wa nyuma wa dola ya zamani, mkoloni wa zamani, yani Ufaransa.